Zuchu pamoja na Diamond wameweza kuleta sura mpya kuelekea mwaka 2022. Tunaona Team Zari pamoja na Team Tanasha wamekuwa wakitupiana maneno kwamba ni nani ambaye anamcheka mwenzake na ni nani atamfunga mwenzake kengele. Sasa bwana, tunaambiwa kwamba Zari the Boss Lady ni kama anamcheka Tanasha, lakini sasa ni kwamba Tanasha ni kwamba anamcheka Zari kwa sababu yeye amesha move on. Yani move on manake ni kwamba inawezekana kabisa kwamba Zari pamoja na Tanasha wote hawa ni baby mama wa Diamond. Kwa hiyo maana yake Tanasha anachokifanya ni kuwa pembeni tu, au sio? Lakini pia kuonyesha kabisa kwamba issue hii inaashiria kabisa kwamba Zari ni kama amepagawa, na Team Tanasha anamwambia kwamba Zari pressure juu, au sio? Ni kwamba kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Zari ana pressure sana, au sio? Ana pressure sana kwa kile kitu ambacho kimeonekana sasa hivi kutokea, na hii inaonekana kabisa sasa inamaanisha kabisa kwamba Zari ni kama kitu kinachoendelea anajifanya kama hajaumia, lakini kwa namna moja ama nyingine kaumia. Sasa kupitia Dress Radio, Dress underscore radio, wameandika kwamba wameandika hivi kwamba bitukinao, au sio? Tukinao pressure, oh someone in South Africa please check if we still breathing, kwamba jamani aliye karibu na Zari hemu angalie kama bado anapumua, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana tunaona kabisa kwamba Zari issue hii inaonekana kama haimpi wasiwasi, lakini kwa namna moja ama nyingine anaumia kwa sababu kwa jinsi ambavyo alikuwa anamwamini sasa hivi Diamond kwamba amekuja kivingine, lakini pia ukaribu wake yeye pamoja na Diamond umeeleza kuleta taswira tofauti, na unaambiwa kwamba Diamond na Zari tayari walikuwa washarudiana, lakini kumbe Diamond alikuwa ameenda kuwacheka watoto wake na baada ya hapo anaendelea na mambo yake mengine. Sasa Team Zari wanasema kwamba hii inawezekana ni kiki, yani kwamba hii ni kiki imepangwa na Diamond pamoja na Zuchu ili kuweza kumpa mhaho Zari ili aweze kukaa kwa kutulia, kwa sababu unaambiwa kwamba Zari akiwa karibu na Diamond huwa anapenda sana kumteka, lakini pia inasemekana kwamba mali za Diamond zinakuwa ziko hatarini lakini kwa namna nyingine ni kwamba Diamond mpunga anaotoa kwa Zari ni mkubwa sana. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo mpenzi mtazamaji wangu, ambapo Diamond aliwahi kusema kwamba anatoa kila mwezi dola buku mbili, yani dola 2000. Ukikalculate kwa mahesabu ya kawaida unazidisha 2000 mara 2300 na something, unapata kama milioni 4,638,000 za Kitanzania. Yani every month anatuma milioni 4 kwa Zari. Kila mwezi anatuma milioni 4 kwa Zari. Kwa hiyo alishaweka wazi na kiasi ambacho anakitoa kwa Zari. Sasa tunaambiwa kwamba zile pesa ambazo zinatoka ni kwamba haziendi sehemu ambayo inatakiwa, bali Zari kama Zari hutumia kwenda kufanya mambo yake mengine. Lakini kingine ni kwamba Zari anataka amteke kabisa, anataka mmiliki mazima Diamond. Lakini sasa tunaona kwamba Diamond anaona kama hii ni hasara kwa upande mmoja au upande mwingine tunaona ni kama kwake ni noma, yani kwa kutoa pesa, kwa sababu unajua kabisa Diamond ni mchumi kwelikweli, lakini pia akisaidiana na Mama Dangote ni kama wanajaribu kumpoza Zari asiwe na makeke mengi, kwa sababu tayari ashajiaminisha kwamba yeye ndo madhao. Sasa kwa Tanasha sasa ni kwamba anamcheka Zari, pressure juu, Zuchu pamoja na Diamond, mambo ni moto. Kwa sababu gani nasema Tanasha anamcheka Zari? Ni kwa sababu sasa hivi tunaambiwa kwamba Tanasha yupo na mahusiano na Mnigeria kwa jina la Omah Lay, ambapo tunaona sasa hivi ni kwamba tunaambiwa kwamba Omah Lay anakuja mwisho wa mwaka huu ambapo atatumbuiza pale Kenya, au sio? Na ashataja kabisa kuna show itakayofanyika pale Kenya, lakini tayari alishafanya show pale Kenya, lakini amerudi kwa mara nyingine. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kabisa kwamba Omah Lay pamoja na Tanasha wako good. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Diamond ni kama anajaribu kuona ni jinsi gani ya kuweza kurudiana na Tanasha, lakini sasa Zari sasa inaonekana kabisa kwamba ana pressure kwamba inawezekana Diamond akawa na Zuchu au huu ukawa ni mtego ili njia ya kuweza kurudiana na Tanasha, kwa sababu tunaambiwa kwamba Zari hataki kabisa kuona Diamond akiwa karibu na Tanasha, kwa sababu akiwa karibu na Tanasha basi mambo yake yataharibika. Yataharibika vipi? Ni kwamba Zari kama Zari inaonekana kabisa kwamba timu yake ilisema kwamba Tanasha ameshaachwa na alikuwa anajigamba sana na vitu kama hivyo. Sasa akirudiana na Tanasha Diamond, maana yake ni kwamba yale maneno yote yatakuwa ni utopolo, yatakuwa ni vumbi. Kwa hiyo mwisho wa siku itaonekana kabisa kwamba maneno yameishiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba Zari ni kama atakuwa na kigugumizi. Lakini kingine ni kwamba hii yote ni Diamond, tunaambiwa kwa mtu wa habari katika dawati hapa la habari Mtoto Media, inasemekana kwamba anatafuta trick ya kuweza tena kuwasiliana na Tanasha, lakini pia mambo yake pamoja na Tanasha yaweze kwenda fresh. Lakini sasa inatumika ni trick ambayo anatumia Diamond ili kuweza kumnasa tena Tanasha. Lakini sasa Zari hilo alifahamu, yeye anachokijua tu ni kwamba Diamond ni wake. Lakini sasa hivi issue ya Zuchu tunaona hata mama yake mzazi anaulizwa kuhusiana na mwanaye kuolewa na Diamond, lakini yeye mwenyewe anakanusha na kusema kwamba hicho kitu hakiwezi kutokea kwa sababu Zuchu anamwamini, anamheshimu sana Diamond kama babake, lakini pia anamheshimu kama kakake kwa sababu yeye ndiye amemtoa kimuziki. Lakini pia Khadija Kopa alimpeleka mtoto wake pale WCB na kumwambia Diamond kama anaweza basi emu kaa na mwanangu, kama atakufaa sawa, kama hakufai basi mrudishe tu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba amempeleka mtoto wake pale kwa ajili ya kuimba. Sasa haya mengine yanaendelea sasa ni kwamba inaashiria kabisa kwamba Tanasha no Zuchu ni kwamba amevuka mipaka, yani ukiachia mbali na artist basi pia ni ana date na Diamond. Sasa hii sasa ni kama maana yake anaingia katika chain ya baby mamas wa Diamond, ambapo tunamkuta Zari, Hamisa pamoja na Tanasha, ambako tunaona kabisa huko mambo yanazidi kuwa matamu. Lakini pia tunaona team Zari wanawaka kweli kweli, wameweza kutrend miezi kama miwili, lakini sasa hivi tunaona Diamond kama anajaribu kuangalia kiki ya warembo fulani fulani, lakini inabuma. Lakini ya Zuchu tunaona kama imeclick, lakini pia imeweza kumnyima usingizi. Kingine ni kwamba Tanasha yeye anaendelea na program zake za kimuziki, lakini pia drama kama hizi tunaambiwa kwamba yeye hapendi drama kabisa, na kingine ni kwamba hataki kabisa mahusiano yake tena na Diamond yarudie kwa sababu warudiane, kwa sababu Diamond ameshindwa kufanya chochote, au sio, na kutoa child support na vitu kama hivyo. Lakini we never know, kwa sababu hata yeye pia waga hapendi sana kuzungumzia mambo ya ndani. So yapi maana kuhusiana na hili? Tanasha anamcheka Zari kwamba Zuchu amemchukulia Diamond. Je, unahisi Zari atafanya nini? Na je, Zari ata react vipi? Tukutane katika habari ijayo ndani ya Mtoto.